Wanachitete, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, bosi wetu ndani ya wilaya ya Momba, nafikiri itifaki imezingatiwa. Lakini Wanachitete, ndugu zangu Wanachitete, tumekuja kwa kazi moja tu. Mimi kwa jina naitwa Kyalambwene Joshua Kakwale, diwani mteule kata ya Kamsamba. Nimepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi. Sisi tumekuja kuomba kura kwa wananchi, si wana CCM tu. Tunaomba kura kwa wananchi wote, vyama vyote 18. Tunaomba kura kwa Mheshimiwa Rais. Tunaomba kura za rais kwa vyama vyote, kwa sababu mnajua kazi aliyoifanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu kipenzi. Ndugu zangu wananchi wa Chitete, nawapa hongera sana kumpata Flavius kuwa mheshimiwa diwani mteule wa kata ya Chitete. Hongereni sana wana Mlomba, hongereni sana sana. Ni kijana mtiifu, kijana mpiga kazi ambaye sina wasiwasi kwamba kura zitakuwa za kutosha. CCM oye! Mnamuona Flavius leo ni kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tunasema wako wazee wetu wa chama. Yupo mwenyekiti wetu Silvester, makatibu tawi wote tunamfahamu. Yupo mwenyekiti wetu wa mkoa Mzee Mwapashi, wapo mwenyekiti wetu wa kamati ya siasa mama hapa, Mama Nachi Mata yupo, yupo mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wapo mwenezi wa mkoa ambaye ndiye anajua itifaki zote ndani ya mkoa huu, anajua tawi, kitongoji hadi shina, mabalozi wote anawajua. Kwa hiyo tunaombeni siku ya tarehe 29, sisi kwa unyenyekevu mkubwa tunaombeni mkampe Flavius kura na pia mkampe Mheshimiwa Condester. Ndugu zangu wana CCM na wananchi wote wa Chitete, kazi kubwa ameifanya mheshimiwa mbunge, mnaifahamu. Tusivunje makundi ambayo tuko na wagombea wengi, lakini mgombea ambayo chama kimempata saa hizi kwenye chama tumebaki na mgombea mmoja anaitwa Condester Michael Sichalwe. Naombeni tukaungane wana Chitete, tukaache siasa za majitaka, twendeni tukampe kura za kutosha. Ndugu zangu, nimesema hivyo, CCM tumeshavunja makundi na hatuhitaji makundi. Tunahitaji sasa, tunaenda kukipa Chama cha Mapinduzi kura za kutosha. Tunasema hayo kwa sababu rais amefanya mengi. Amesema mheshimiwa viti maalum, kuna barabara imelimwa hapa kutoka makao makuu pale Mlomba kuja hapa, na bado tutaongeza, tutaleta changarawe, bado inatakiwa iwe na changarawe, lakini bado kuna zahanati Mlomba, bado kuna shule inatakiwa zijengwe, bado kuna maji inatakiwa yafunguliwe. Kinachoweza ni Chama cha Mapinduzi tu. CCM oye! Mlomba oye! Mlomba lazima mjivunie, mna kijana wetu. Tunahitaji kura za kutosha. Hatusemi waliokuwa nyuma hajafanya kazi, amefanya kazi nzuri, lakini sasa hivi Flavius ndio amebaki kuwa mheshimiwa mteule wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, karibuni sana Kamsamba. Mimi najua nitawapiga bao tarehe 29. Tampa Mama Samia kura na nitampa Condester kura za kutosha, na watalipa mimi Kyalambwene Joshua kura. Naombeni sana mpe mheshimiwa rais kura za kutosha. Na waombeni sana wananchi wa Mlomba. Asante sana. Mwenezi na kushukuru.
CCM oye! Subiri kwanza, huyu jamaa asiondoke. Watu wa Chitete, naomba sasa mnihakikishie leo hapa, huyu tumesema ni diwani mteule wa kata ya Kamsamba, amejimwambafai hapa kwa sababu ana mwili mkubwa, si ndio? Diwani wenu ana mwili mdogo, si ndio? Sasa anasema tarehe 29 mwezi wa 10 anakwenda kuwafumua, anakwenda kuwachapa kipigo cha mbwa koko, kwa maana Kamsamba inakwenda kupata kura nyingi za rais, mbunge na diwani kuliko Chitete. Hivi mnakubaliana naye? Wanaosema Chitete itaongoza kuliko Kamsamba wanyoshe mikono juu. Wanaosema watamchagua Samia wanyoshe mikono juu. Wanaosema watamchagua Condester wanyoshe mikono juu. Wanaosema watamchagua diwani wanyoshe mikono juu. Wanaosema Kyalambwene utasubiri sana wanyoshe mikono juu. CCM oye! Mmeahidi tarehe 29 tunaenda kuipiga bao Kamsamba, si ndio jamani? Chitete si ndio?
Makao makuu ya wilaya Momba, makao makuu ya wilaya Momba, si ndio? Hata Tunduma haifikii Chitete, si ndio? Tunataka tuwaoneshe mfano wa kina Kyalambwene Joshua Kakwale. CCM oye! Chitete.